Sasa hivi sera yetu ni diplomasia ya uchumi. Kwa hivyo tunachotegemea kutoka kwenu ni kuitangaza nchi yetu katika masuala mazima ya uchumi. Hapa Zanzibar, kama mnavyotambua, sera yetu kubwa ya uchumi ni uchumi wa bluu, yaani uchumi wa bahari. Na uchumi wa bahari una maeneo mengi, kubwa ambalo ndio linabeba sekta za uchumi wa bahari hapa kwetu ni utalii. Kwa hivyo katika nchi mnazokwenda tutaomba muitangaze Zanzibar katika swala zima la utalii. Kwa hivyo kwa ujumla hii ndio sera mama, tukiamini kwamba tukitumia bahari vizuri tutaweza kupiga hatua za kimaendeleo. Lakini kama mnavyotambua, nchi ambazo mnakwenda kutuwakilisha, kutakuwa kuna wawekezaji ambao watapenda pengine kuja kuwekeza hapa Zanzibar. Kwa hivyo tunaomba muisemee Zanzibar vizuri kwa maana hiyo ya kwamba nchi tunakaribisha wawekezaji katika maeneo ya viwanda, katika maeneo mbalimbali ambayo watakuwa wanapenda kuja kuwekeza. Sisi tunajitahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa Zanzibar ili kuvutia wawekezaji. Kwa hivyo tutaomba hilo mlifanyie kazi. Ule ushirikiano wa kibiashara kati ya Zanzibar na Komoro, kwa sababu kuna wakati hapa ilikuwa unawakuta watu wengi sana hapo darajani, hapo Malindi, wanachukua bidhaa mbalimbali kupeleka Komoro. Tutafute ni sababu zipi zilizoshusha ile hali ili tuweze kuzirudisha. Swala la uwekezaji na swala la bidhaa za Zanzibar kuuzwa kule nalo ni maeneo ambayo tunaweza tukayafanyia kazi. Natambua kwamba hawa ni wanunuzi wa vitu vingi kutoka baadhi ya nchi za Afrika. Nadhani tungeweza kuestablish njia na sisi tuweze kupeleka bidhaa zetu zinazozalishwa hapa Zanzibar, iwe za kilimo, kupeleka katika maeneo hayo.
Tunachoamini ni kwamba mawasiliano tuliyoyafanya leo na saha na maelekezo ni sehemu tu ya msaada ambao tunautegemea kutoka kwenu serikalini, lakini tutaendelea kuwasiliana kila hatua kutegemeana na nini kitatokea katika kazi zetu. Kikubwa tu tuahidi kwamba tutajitoa kwa ajili ya Tanzania na maendeleo yake.